Wacha ni chambe Ruto. Sasa Ruto na hizo pesa zake zote anakaaje mtu amenyeshewa? Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon? Ruto ndiye anachamba watu wako na weight, ati weight, ati watu waende gym. Mtu anaugua anaambia watu waende gym. Ruto, ebu nini manini wake au ma social media wake waingie hapa, wamtag aingie hapa na sudo. Baba Abi, uko na agwegwe? Are you leaving us? 'Cause you are not healthy. We sio mtu wa kutulecture tuende gym. We kunywa dawa, Baba Abi. Kunywa dawa, wacha kutusomea ati tuende gym. Tunaenda gym na wewe ni msick. Ni mapua tu imebaki ya Baba Abi. I'm very angry. Huyo nani? Utamtu ata nini? Atamaliza hiyo miaka 5 kweli? Huyu ndio mtu mnamgongea nini? Ati mtu. Ah, huyu atoboi. Atoboi. Amebaki tu na mapua. Mapua ndio. Baba Abi amebaki tu na atoboi. Hata mkimpe atoboi. Baba Abi amebaki tu na shingo. Ati nendeni gym. Nimejiuliza kwani Ruto amejoin TikTok? Kwani Ruto alikuwa anasikia nikituma watu gym? Ruto ndio wa kutuma watu gym sana. Ati nendeni gym. Kwani huyu mtu akili yake imeharibika? Ati nendeni gym. President mzima. Guy. Hata nywele imeisha. Bababi, Bababi. Bababi atoboi tuta. Nimeona health yake. He's not the right person kuambia watu waende gym. Baba Abi is sick. That guy is sick.
Umesahau kuuliza huyu Kasongo alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele? Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss kuja hapa bana. Wewe unaendanga gym? Kasongo anakaa hivi kweli? Sasa huyu Kasongo aache kutubeba ufala bana.
Na by the way, Ruto ako karibu kukufa. Unajua kenye namaanisha? Alikuwa anapeangwa damu na akaambiwa na daktari zimebakia 3 months, hakuna damu ingine atawekwa juu mwili imekataa.
Welcome back to the show, ladies and gentlemen. This is the NBO Times. I appreciate you for showing up. Before further ado, let's just get right into it. William Ruto is looking skinnier than he has been looking in the past couple of weeks, in the past couple of months. Something has to be significantly or catastrophically wrong with him. I don't know if it's stress or what it is. And this man here seems to suggest that he might be going through a difficult mental health period, as is common with the presidency. It's a very difficult position to occupy. And he seems to be losing his hair. He also seems to be losing a lot of weight, as you can see in those pictures. Gachagua once alluded that he flies to Dubai to get his blood changed. And considering the situation that is happening in Dubai, maybe there is a correlation, but I don't know. I'm not a medical professional. What is clear, however, is he doesn't seem to be doing very good. And I don't know if we can say I don't know if you can put him in our prayers, but if you want to put him in your prayers, hey, feel free to do so. It's a free world. It's a free country. You do what you want. However, if you're one of those people that would rather not do that, then you can go ahead and thank God like this user up here.
Na mtazamaji, hali ya afya ya Rais William Ruto yazua utata mtandaoni baada ya picha hii yake kusambazwa na kuonekana akiwa katika hali hii mbaya. Picha ya hivi majuzi ya Rais William Ruto imezua hisia nyingi miongoni mwa Wakenya mtandaoni, haswa kwenye mitandao ya kijamii. Picha hiyo inayomwonyesha Rais Ruto akiwa na upotezaji mkubwa wa nywele zake ambazo zimeanza kuanguka, ambayo imesababishwa na kuwepo na minong'ono mbalimbali mtandaoni kuhusu afya yake. Baadhi ya watu wamedokeza kuwa kukatika kwa nywele kunaweza kusababishwa na ugonjwa mbaya ambao hauna uhakika, huku wachache wakifikia hatua ya kutabiri kuwa rais anaweza kuwa mgonjwa sana au hata kwenye kitanda cha kuweza kuaga. Hii ni maneno ya watu mtandaoni ambao wanaweza kuongelelea baada ya kuweza kuona nywele za Rais William Ruto zikiweza kupungua. Katika ripoti fupi ama katika comments za watu kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, kama unavyotazama kwenye skrini yako, ambayo si maneno yangu, mmoja hapa kwa jina la Kevo alisema lazima aende. Escobero alisema mbona umezoom? Ojanga alicheka na kusema jamaa ameisha baba. Koko alisema acha basi uhai yake iende. Dr. Sadist alisema huyu ataenda. Mtazamaji, hayo yote ni maoni ya Wakenya mtandaoni baada ya kuwa na wasiwasi na picha hiyo yake Rais William Ruto. Licha ya wasiwasi huo, hakuna mawasiliano rasmi kutoka kwa ofisi ya Rais William Ruto kuhusu afya yake, na hizi ni tetesi tu za mtandaoni bado zinasambazwa. Kupoteza nywele kunaweza kutokana na mambo mengi kama tunavyofahamu, ikiwa ni pamoja na kuzeeka, mkazo au hali ya matibabu, lakini haimaanishi mtu ni mgonjwa ama anatishiwa na ugonjwa mbaya. Uvumi unapoenea haraka mtandaoni, ni muhimu kushughulikia madai kama haya kwa tahadhari sana hadi habari iliyothibitishwa ipatikane na vyanzo vinavyoaminika. Umma unapaswa kuepuka kukimbilia hitimisho au kueneza maelezo yasiyo ya kweli ambayo hayajathibitishwa kabisa, ambayo yanaweza kusababisha hofu au wasiwasi usio wa lazima. Je, mtazamaji, maoni ama mtazamo wako kuhusu hali ya afya ya Ruto ni ipi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.
Cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee. Kama kuna mwizi.
Hey, Kasongo does not have the capacity for the temperament, self-esteem, grace, sage, restraint, moderation, moral and emotional aptitude that is envisaged and enshrined in our sacrosanct constitution for a head of state. He is clearly in violation of Chapter 6 that touches on leadership and integrity. In the current derogatory and inflammatory verbal slur between Kasongo and Gachagua, Ruto must be the bigger person because he must remember he is the president and Gachagua is not. He is the commander-in-chief and Gachagua is not. He has more to lose compared to Gachagua, who is a lone ranger with nothing to lose. You are seeking re-election and you cannot show the public that you cannot handle insults and that when you're insulted, your temper goes up or you go to the level of those insulting you. Leadership dictates tranquility and sobriety, because as president, You are the symbol of unity. You are the symbol of authority. So this is not good at all. This is not good at all. As much as people say an eye for an eye, but it will make the whole world blind. I'd rather go with, if they slap this cheek, give them the other cheek to slap. Meaning, do not go to the level of a pig. A pig loves playing in the mud and it enjoys being dirty. And that is where they will defeat you. So do not accept. Rise above the occasion, Kasongo. And it's quite preposterous and ludicrous or baffling that the head of state knows that somebody murdered a young girl and even made that person pregnant. A girl the age of that person's children. This is a man who disenfranchised or disinherited his sister-in-law and the kids to his brother. Now, instead of Kasongo ensuring that action is taken, he's using that as a campaign slogan. Surely. You try mentioning the death of somebody, you see you won't cool your heels in Kamiti prison. And Kasongo has said it severally, he's a consumer of raw intelligence. So what is it he knows that we don't know? He cannot just utter such things like that. Why can't he ensure justice for that girl who was killed then, if it's true? Why are you turning it to a campaign slogan? Come on, we can do better. And good people, this just shows you such people do not deserve re-election. I do not, and I totally disagree with Kasongo. His presidency is a failure, and I cannot stand another 5 years of him. That is why I am advocating for one term. But just because I am supporting one term doesn't mean that Gachagua is an option. Gachagua was part and parcel when this government was being formed. He's only bitter that he's been removed from the table where they have been eating. But he is not different from Kasongo. He's amassed his wealth through dubious schemes. He's very tribalistic, and he does not have the qualities of a leader. So just because I loathe Kasongo doesn't mean I'm canvassing or advocating for Gachagua. Gachagua is a no-no. These are birds of the same feather, peas of the same pod. Nothing different. The only difference between them is tribe, Kalenjin and Kikuyu. But the rest, they have been mentioned in scandals, even murders. This one knows this one murdered who, this one knows this one murdered who. They are the same. You see, and let us not get involved in their fight. Let them fight it themselves. We are tired of taking fights for politicians. Don't turn to your neighbor now and start fighting him because Kasongo and Gachagua are fighting. No, let them fight their battles. Let them fight their battles. Do not allow to be used. And this is why we are saying this time round, we will not be pawns to these politicians and their nefarious schemes. Period.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo sitaki kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.